Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Endelea na kitabu chetu Sharh Sunna. Leo tunaondokea maudhui ya 95. Maudhui ya kitabu chetu ni maudhui ya 95. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hichi al-Imam al-Barbahari, Allah amrehemu, wa'lam, na tambua, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, qal, amesema, sataftariqu ummati ala 73 firqa, umati wangu huu utatofautiana juu ya makundi 73. Sataftariqu ummati ala 73 firqa, umati wangu utatofautiana na kwenda kuunda vikundi 73. Kulluha fi nnari, vyote vitaingia motoni, illa wahidatan, isipokuwa kikundi kimoja. Wa hiya aljamaa, na kikundi ndiyo aljamaa. Qila, pakaulizwa, manhum ya Rasulullah, ni nani hawe mjumbe wa Allah ambao ni aljamaa? Qala, akasema, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Jamaa hiyo ni yale ambayo mimi ninayo hivi sasa pamoja na maswahaba zangu. Aljamaa ni wale wote watakaoshikamana na haya ambayo mimi ninayo hivi sasa au hivi leo, na akashikamana na maswahaba wangu. Huyu ndiye kundi litakalookoka, alfirqatu najia. Miongoni mwa hadithi ambazo zinatisha na kutufanya tuwe makini sana na dini yetu, basi miongoni mwao ni hadithi kama hii mfano wake. Tutaona mbele kidogo kuna akwali kwa maulama juu ya hadithi hiyo, lakini total kwa jumla tunaonesha kwamba watu tutakuja kuzaa na kutofautiana sana katika dini ya Kiislamu. Watu katika ummati Muhammad sallallahu kiasi cha kufikia makundi 73. Yote hayo yatakuwa motoni isipokuwa ni kundi moja tu. Kilichopo hivi sasa ni kutofautiana na kuhesabu makundi hayo. Ni yepi makundi hayo? Kiasi ambacho watu wengine wanahesabu hata hizi madhahibu za watu ingia katika firka. Lakini hapo ukisikia firqa, manake ni mtu mwenye itikadi mbali na wewe, itikadi yake amekuwa tofauti na wewe, ana itikadi nyingine sio kwa yako wewe. Huyo atakuwa amejenga firqa. Lakini madhhabu ni wale ambao wana itikadi moja isipokuwa wanakhtilafiana katika masuala ya furu. Kwa hiyo ukimuingiza mtu ambaye katika furu utakuwa bado hutopata dhana ya makundi 73. Na ummati Muhammadi ni sisi sote tuliokuwemo katika ummati wake kabla ya hao waliotangulia hapo awali. Na umma huu unaogawa katika sehemu kubwa mbili, ummatun ijaba na ummatu dawa. Ummatu ijaba wale ambao wameitikia ambao ni Waislamu, na ummatu dawa wale ambao bado wanalinganiwa waje katika imani, wamo katika ummati Muhammad. Kwa tutaona tutakapoingia katika hadithi yenyewe tuweze kujua hasa vizuri haya makundi hasa yanatazamwa katika mazingira gani. Kikubwa ambacho ondoka nacho na ukifahamu ya kwamba tunajulishwa na kutahadharishwa kwamba kutakuwa na ahzab, kutakuwa na firqa, lakini firqa zote hazitozingatiwa mbele ya Allah kimalipo na kimahesabu, zitakuwa zenye kuteketea kuangamia. Ama firqa moja tu ndio itakayofanikiwa. Ni ipi hiyo? Ma ana alayhi wa ashabi, ma ana alayhi yawma wa ashabi, hivi nilivyo mimi leo na maswahaba wangu. Kile ambacho naamini mimi na nakielekeza mimi ndicho ambacho mtu akiwa hapo yupo katika kundi sahihi, na hivyo alivyo maswahaba wanaofuata mimi ambao ninao hivi sasa, akiwa nao wao, basi huyo atakuwa katika sahihi. Ndiyo firqatun najia, ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Asharhu, ufafanuzi wa haya maneno. Anasema qauluhu, tamko lake, wa'lam, tambua, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake amesema, sataftariqu ummati ala 73 firqa, umati wangu utatofautiana mpaka kufikia idadi ya makundi 73. Kulluha fi nnari, makundi yote yataingia motoni, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja. Wa hiya aljamaa, nao hiyo ni kundi la aljamaa. Allah jalla wa ala, Allah mtukufu alitukuka, amarana bil ijtimai, ametuhimiza sisi Tushirikiane, tuwe kitu kimoja, ala alhaqi, katika jambo la haki. Amarana bil ijtimai, ametuamrisha sisi tushirikiane, tuwe kitu kimoja, ala alhaqi, kwenye haki. Allah katuhimiza sisi sote tuwe kitu kimoja kwenye haki. Aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni katika kamba ya Allah kwa pamoja. Yani hapa tunahimizwa tuwe wamoja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tafarraku, na wakati huo akatukataza tusigawanyike, tusitengane. Wala tafarraku, wala msigawanyike, wala msitengane. Ali Imran aya nambari 103. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni kwa pamoja katika kamba ya Allah. Hablullahi dinullah alislam, jamian, kwa pamoja. Dini hii haitekelezwi na kila mmoja na anavyotaka yeye. Tumeletewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba sisi sote tumtazame yeye, tumfuate yeye. Yeye ndo anayetuelekeza dini sahihi vipi itekelezwe. Kwa ukimwona mtu anakuwa hataki kufuata maelekezo ya huyu kiumbe, huyo amekataa umoja, amekataa ushirikiano. Ndio maana akasema bi ala alhaqi, tushirikiane. Amarana Allahu bilijtimai ala alhaqi. Jambo la ajabu, watu wanashikamana kwenye batil, tena wanastahamili kweli kweli, hata kama atakuwa baadhi ya mambo hayakubali, lakini kwa sababu tu wana lengo moja wote, basi watashirikiana, wanatoka kitu kimoja, wataungana, watamtii mmoja. Lakini jambo la ajabu na la kushangaza, hatushikamani katika haki kwa pamoja, tunamegana na kila mmoja anajaribu kuchukua tawi lake na aende anavyoona yeye. Akasema katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala, wala tafarraku, tukakatazwa tusitengane. Innal ladhina farraqu dinahum, wale ambao, innal ladhina farraqu dinahum, wale ambao walio itawanya dini yao, wameitawanya, wamefanya mapote dini yao, wamefanya makundi dini yao. Wakanu shia, wakawa ni mapote, wameitawanya dini yao. Wakanu shia, wakawa ni mapote, makundi tofauti. Lasta minhum fi shay'in, we Muhammadi hauna uhusiano wote na wao. Lasta minhum fi shay'in, wewe Nabii Muhammad sallama huna uhusiano wote pamoja na wao. Innama amruhum ila Allah, hakika ukweli ulivyo shauri lao ni kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna, kisha Allah atawaeleza kwa yale yote ambayo wao walikuwa wakiyatenda au wakiyatekeleza. Kirejea katika tafsiri ya Qur'ani Al-Imam Ibn Kathiri na tafsiri Al-Qurtubi wanasema kwamba aya hii hasa nazalat fil Yahudi, imeteremka kwa Myahudi. Sababu ya kuteremka haina maana kwamba hiyo ndo maana inaishia kwao, hapana. Hata wanaofuata na wakiwa na mfano kama ule, basi nao wanaingia katika aya hiyo. Mayahudi wamejaribu kujigawa kama tutavyoona mbele katika hadithi hii tulizungumza sasa. Makundi mengi sana wametengeneza haya kwa sababu tu hawataki kuifuata haki. Kwa hivyo we Muhammad, kwa wao huna nafasi, huna uhusiano wote. Kadha na sisi Waislamu leo, endapo dini ya Allah tutaifanya katika mazingira kama hayo, tukagawana, kila mmoja akashika upande wake anaona yeye, basi hilo tatizo na hatohusika chochote mtume na sisi, tutakuwa sisi wenyewe. Na akiwa mtume hayumo, maana sisi hatumo, sisi sio mtume, mtume yuko katika haki. Kwa hiyo maana mtume atakuwa hayupo na sisi, maana hatutotewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi, si katika watu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo lao ni kwa Allah, insha Allah atawahukumu siku ya kiyama kwa yale ambao walikuwa wakiyatekeleza.
Akasema katika aya inayofuata, wala takunu, wala msiwe, kalladhina, kama wale ambao tafarraku, Alyahudi ndio walikuwa sifa yao hiyo, waliotengana, wakhtalafu, na wakatofautiana, wakazozana, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kujiwa na hoja za wazi wazi, ukweli umedhihiri kwao, basi baada ya kurejea katika haki wao wakaendelea kutengana zaidi. Wama tafarraqu illa min ba'di ma jaahumul bayyina wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma, hawakutofautiana wale waliopewa kitabu isipokuwa baada ya kujua na hoja za wazi wazi. Ndio aya inaendelea katika mfano kama huo, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma jaahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao watapata adhabu kubwa sana. Wa ulaika, na hao, lahum adhabun adhimun, wana adhabu kali, wana adhabu kubwa sana. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao wana adhabu kubwa sana. Adhabu kubwa, anayesema haya ni mkubwa ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo adhabu kubwa, kwa maana ya adhabu kali sana isiyomithilika, anaitoa Allah kuwapa wao. Kwa nini? Kwa sababu ya tafarraku wakhtalafu, wametengana na wakazozana baada ya kujiwa na hoja za wazi wazi kwao, wao wakabakia katika hali hiyo. Baada ya kuzifuata hoja sahihi wakaacha, wakafuata hawa za nafsi zao, basi hao watapata adhabu iliyokuwa kubwa sana. Ali Imran aya nambari 105. Fanahana ani tafarruqi, aya zote hizo ambazo tumezizungumza, Allah tabaraka wa taala ametukataza ani tafarruki, kujenga makundi katika dini ya Mungu. Nahana ani tafarruqi, ametukataza tusijenge makundi tukatofautiana. Wa amarana bil ijtimai, na akatuamrisha Allah tushirikiane, tuwe pamoja. Wal i'tisami, na ametuamrisha tushikamane barabara, bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na kitabu chake Allah na mwenendo sahihi wa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqala, Allah akasema, wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndo njia yangu iliyonyooka. Fattabi'u, ifuateni njia hiyo. Fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo iliyonyooka. Wala tattabi'u, wala msifuate asubula, vijinjia njia vingine, vijichochoro chochoro vingine ambavyo sio sahihi. Fatafarraka bikum an sabili, vitakutenganisheni nyinyi na njia iliyokuwa sahihi, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna hadha sirati mustaqiman, na hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, alislam aliyokuja naye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo. Wala tattabi'u as-subula, wala msifuate vinjia vingine mkaacha njia iliyokuwa sahihi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, vinjia hivyo mkivifuata vitakuwekeni mbali, vitakutengeni nyinyi na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni njia sahihi ya Uislamu. Al-An'am aya nambari 153. Fala yajuzu at-tafarruqu, haijuzu, haipendezi, haifai kutengana Waislamu, wal ikhtilafu, na kuzozana, tabaan lil ahwai, kwa kufuata matamanio. Usiache haki ukaona ufuate self interest ya nafsi yako, hapa umegombwa. Ukifanya hivyo utazaa pote, utazaa kundi na watu watakuiga, utakuwa umetengeneza kundi jingine kiasi ambacho utasababisha adhabu kubwa kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wewe umeleta chaos katika dini ya utukufu wa Uislamu, utavurugu.
Au taklidan lilabai, au unayafanya hayo unazama pote na mzozo kwa sababu tu ya kufuata mila za wazazi wako. Hivi bwana ndivyo wazazi wangu walivyokuwa, na mimi ndio nikiona wakifanya hivi, kwa mimi sina budi kushikamana na njia yao hii. Jamani, hatujakatazwa kufuata mwenendo wa wazazi, lakini tumekatazwa kufuata mwenendo mbaya wa wazazi. Kama mwenendo ni mzuri sahihi, basi tufuate, lakini kama mwenendo si mzuri, haufai, kinyume na sheria, huna ruhusa ya kufuata kadiri itakavyowezekana. Tumehusiwa tuwafanyie vema au ihsani wazazi, lakini hawa wazazi hawa hao iwapo watakufanya wewe umwasi Allah tabaraka wa taala, kauli ile ile iliyokuambia wafanye wema kwa amri ile ile imekuja amri, fala tuti'uhuma, kwa jambo hilo usiwatii kabisa kabisa kabisa. Wa in jahadaka, ikiwa watakulazimisha wazazi wewe ufuate uache njia sahihi, lakini umshirikishe Allah, fala tuti'uhuma, usiwatii wazazi yao, fuata njia wale ambao wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kisingizio cha kwamba unawafuata wazazi ukasababisha mtafaruku katika umma na mzozo, wewe una adhabu kali sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Au taklidan lil ajdadi au wal ajdadi, na kuwafuata mababu. Inna wajadna abaana, wanasema sisi tumekuta baba zetu bwana, hivi ndio akifanya hivi. Hapana, kama mababu zako waliofanya ni sahihi sawa, kama si sahihi hauwezi kuwafuata wao. Au taklidan lilyahudi wan nasara, au unafanya hayo kwa ajili tu ya kuwaiga mayahudi au manaswara. Ukiambiwa husikii, lazima ulifanye hilo. Kwa hivyo umezua mzozo, umetengeneza kupote lako jingine. Idhil ikhtilafu, kwani mzozo ikhtilafu la yajuzu fi umuri al-aqida, haijuzu katika mambo ya akida. Ikhtilafu, mzozo, haijuzu katika masuala yote yanayohusiana na akida wa usulu dini, ile msingi mkuu ya dini, hakuna ruhusa kuwa na ikhtilafu katika maeneo hayo. Wa innama yajibu altifaq, lazima tuafikiane, tushikamane pamoja kwenye itikadi, walijtimau alaiha, na sisi sote tuwe kitu kimoja katika swala zima la itikadi. Amma alikhtilafu fi almasail alfiqhiyya, ama ikhtilafu katika masuala ya fiqhiyya, fahadha yahsulu, haya yanapatikana. Na ndio maana katika Qur'an tukufu imekuja wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Allah kwa pamoja wala msitengane. Imekuja wala takhtalifu, kwamba katika masala ya furuu, masuala ya furuu yani fiqhiyya, basi hapo inaweza katokezea ikhtilafu, walakin yajibu arrujuu ila ma qama alayhi dalilu min alaqwali. Lakini ukitazama pia dini ikatuelekeza, ikiwa hoja imepatikana kwa kile ambacho mmetofautiana, basi hakuna budi tuifuate hoja, tusifuate tena kauli nyingine kinyume na hoja. Anasema walakini yajibu arrujuu ila ma qama alayhi dalilu, ni wajibu kurejea pale ambapo dalili imepatikana min alaqwali, katika maneno. Tuangalie dalili. Qala taala, Allah mtukufu anasema hivi, aya hii naomba nianze mwanzo aya hii. Ya ayyuhalladhina amanu, aya inazungumzia misingi ya imani. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, wanaoitwa Waislamu wenye imani sahihi. Amanu billahi rabba, wameamini Allah ndio Mola muumba mlezi wa kila kitu. Wa amanu bil islami dinan, na wameamini kwa Uislamu ndio dini sahihi ya maisha. Wa amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan rasula, ni nabii wa Allah, ni mtume wake Allah, wameamini hivyo. Hawa ndio wanaitwa ya alladhina amanu atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dini Ya Uislamu ni tauqifia, haitaki wazo la mtu binafsi. Wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum, hiyo wao imekaa ni atfu ya maneno ya nyuma, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Haikuja wa atiu ulil amri minkum, na watiini kama ilivyokuja kule, na wale ambao wenye mamlaka katika nyinyi, wenye amri katika nyinyi. Tafsiri Abdullah ibn Abbas na wengineo, huna alulama au umara usaraya. Wakati ule mtu alikuwa akipeleka watu katika vita, akiteua, basi anamteua kiongozi asimamie kikosi kile, au umara watiiwe. Lakini hakajaja kauli wa atii, imekuja wa ulil amri, ni au atfu, lakini imepunguzwa kasi, tofauti na toa ya Allah na toa ya mtume. Toa ya Allah na ya mtume haina kujadili wala kufikiri, ukiambiwa unatakiwa utii. Lakini hawa wanaofuata toa yao itatazamwa, ikiwa naam sahihi basi tutii, kinyume chake tutahoji. Una haki ya kuhoji kwa njia ambazo dini imeziweka. Kama ni mtu mkubwa kiongozi, basi kuna taratibu zake za kufanya. Ni mtu wa kawaida pia, yani kuna taratibu zimewekwa, sio tu uropoko tu useme la. Wa ulil amri minkum. Sasa ikaingia hapa tunapokusudia, fa in tanaza'tum fi shay'in, iwapo nyinyi mtazozana katika jambo lolote katika dini yenu, kwa mujibu wa imani, nakusudia kwa mujibu wa imani, farudduhu, basi jambo hilo lirejesheni, ila Allahi war rasuli, rejesheni kwa Allah na mtume wake. Sasa kuonesha kwamba twaa ya Allah na twaa ya mtume haina kujaji. Kadhalika angalia hapa sasa, wale ambao ilikuja wa ulil amri, ilikuja wa ati ulil amri, imekuja wa ulil amri, haikuambiwa kwamba faruddu ila Allahi war rasuli wa ulil amri minkum. Farudduhu ila Allahi war rasul, sisi na hao ulil amri minna, wote tunatakiwa turejee wapi? Turejee kwa Allah na nani? Na mtume wake. Ndio maana wao wenyewe sote tunapaswa kurejea huko, maana hao hawakufanya kwamba ni marejeo. Marejeo ni kwa Allah na mtume wake. In kuntum, ikiwa nyinyi, in kuntum, ikiwa nyinyi, tu'minuna billahi, mnamwamini Allah, wal yawmil akhir, na mnaamini kwamba iko siku ya mwisho ya malipo. In kuntum, ikiwa kweli nyinyi, tu'minuna billahi, mnamwamini Allah, wal yawmil akhir, na mnaamini kwamba iko siku ya mwisho ambapo tutalipa kwa haya tuyatendayo, basi hiyo ni sharti. Kama mimi kweli na wewe tunamwamini Allah, tunaamini the judgment day is there, basi tutarejea kwa Allah na mtume wake tunapozozana katika jambo, kwa sharti hilo la imani. Angalia aya imeanza na msingi ya imani, inamaliza kwa misingi ya imani. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dhalika, kufanya hivyo, yani kurejea kwa Allah na mtume wake, ndiyo bora zaidi. Khairun, ndiyo bora zaidi. Muumini, ikikudhihirikia hadithi sahihi katika kadhia ambayo unaona ulikuwa tofauti vile na wewe ulivyokuwa ukiona, basi wallahi ti fala wa rabbik, naapa kwa Mola wako, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, hawaamini hawa mpaka wakufanya wewe ni hakimu marejeo katika yale ambao wao wanazozana. Thumma la yajidu harajan, kisha wasisi uzito wote katika nafsi zao. Yani tuamini, turejee kwake, tusione uzito wote. Sisi tumfanye Muhammad sallallahu ndio hakimu wetu, na tusione uzito wote katika nafsi zetu katika jambo la kurejea kwa Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ahsanu ta'wila, na ndiyo marejeo yaliyokuwa bora na ndio mazuri zaidi.
Bora na ahsan, na ndo yani marejeo bora na mazuri zaidi. Neno ta'wil kwa maana ya marejeo hapa ndio pahala pazuri sahihi bora zaidi pa kurejea ni kwa Allah na mtume wake. Kwa hiyo Sheikh anasema kwa mujibu wa aya hii, tunapotokezea kukhtilafiana katika masuala ya fiqhia sawa, lakini turejee wapi? Turejee kwenye kitabu cha Allah mtume wake, tukae tulipokosea na kupata usahihi wa kauli ya Allah na mtume wake, basi hiyo ndo njia tuikamate. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema aya hii alipoulizwa, kuna mtu yeye alikuwa ana mtazamo fulani katika baadhi ya masuala, katika masuala ya furu' fiqhi, akaletewa na kudhihirishiwa dalili kwa mujibu wa Qur'an na Sunna kwamba hivi ndivyo na hivyo sivyo. Akasema mimi siwezi kuacha hivi nilivyo kwa sababu haya ndio madhehebu yangu, haya ndio madhehebu yangu. Anasema mtu huyo atakuwa amekufuru kwa kauli yake hiyo. Kuna madhehebu kuliko madhehebu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna madhehebu gani? Waliobakia wote wanasema madhehebu yao ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikisia hadithi hiyo ndio njia yangu, hiyo ndio madhehebu yangu. Sasa wewe unasema mimi siachi kauli kwa sababu ndio madhehebu yangu, nikifuata hii nitafuata madhehebu ya watu fulani, mimi sitaki, nataka madhehebu yangu mimi, hii ndio madhehebu yangu. Ukimwambia haya kaulini umetoa wapi, anakuleta kitabu cha fiqh cha madhehebu ambayo yeye anaamini. Kauli amezungumza sawa, si tatizo. Tatizo kwamba hicho unachokiamini wewe kina ushahidi wote. Kama hakina ushahidi, basi rejea kwenye ushahidi. Na pengine jitihada ya mwanazuoni huyo wakati huo haikumfika hadithi, kwa hiyo yeye ametoa kwa njia ya ijtihadi, kafanya istinbat, hakuwa na dalili ya moja kwa moja. Sasa wewe mtakasa kwa sababu yeye mwenyewe kashasema kauli yangu mimi iwapo imekwenda kinyume na hadithi sahihi, yangu iko pembeni, ichukuliwe hadithi iliyokuwa sahihi. Kauli ya kiusuli la ijtihadi, hakuna kufanya jitihada fi nafsi sarih, katika dondoo iliyokuwa iko wazi. Imekuja ikiwa dondoo imeonekana iko wazi, basi hapo ndipo kukamata jitihadi haipo tena. Jitihada inakuja pale ambapo dalili hujaipata, basi kufanya jitihada kwa mujibu wa hayo ambayo unayajua. Lakini kitu kikudhihirikia dalili, basi hapo hakuna jitihadi. Nasun sarih ikiwepo inakutoa kwenye jitihadi. Sasa wewe unasema mimi nitashika hapa hapa sipaachi. Sheikh anasema kwa msimamo huo utakuwa unakosea, unakutoa katika Uislamu, kwa sababu unakataa wazi wazi kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni miongoni mwa kusi kwa shahada yako unashuhudia kwamba la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Shahada yako inasema hivyo. Sasa hakuna mwingine zaidi ya Nabii Muhammad, ndio unayemkubali. Sasa amesema hivi, hadithi hii imesihi, unakataa nini? Chunguza, tukubalia na hadithi, kama ni sahihi basi fuata, la ifuchunguza hadithi ukiona ina sio sahihi, kesi nyingine. Hapo Waislamu tunakosea sana, tuna kauli hizo. Binafsi mimi nilimshuhudia mtu hasa katika mdahalo fulani, watu wakifanya mdahalo mkubwa sana, basi alizungumza wazi wazi ya kwamba mimi madhehebu yangu ni haya, nitapigania mpaka damu yangu ya mwisho. Subhanallah, hakadha kala, mimi madhehebu yangu ni haya, siyataji haya. Ukiniambia kauli ambayo inakwenda kinyume na madhehebu yangu haya, mimi sikuelewi. Na akaimiza tutetee na tupiganie madhehebu yetu mpaka tone la mwisho. Sasa ukimwangalia anakubali kwamba wanawazuoni ambao Ahlus Jamaa wanawategemea wanne, Abu Hanifa wa kwanza katika hao wanazuoni wanne, Abu Hanifa ni imamu wa kwanza, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad, hao wote rahimahumullahu taala. Sasa ukasema wewe unatetea dhehebu moja katika hao, bas bakiami saa, na unahimiza watu wafanye hivyo, huoni kama dini unaikiuka? Kwani hawa ni nani? Hawa pia si maswahaba, Maana leo ashabi hawa si nani? Si maswahaba. Waislamu mnifahamu vizuri, sidogeshi hata mara moja vyeo na daraja za hawa, na waheshimu sana, na ni wanazuoni wakubwa, na sisi tunajifahari leo kupitia hawa, tunaona tunafahamu kupitia hawa. Lakini walichokielekeza wao kwamba mimi kama mimi mwanadamu, kauli yangu mimi inaweza ikachukuliwa na ikaachwa, ila sahiba hadha alqabri, ila ya mwenye kaburi hili. Imam Malik anasema, yani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mimi na bado mwanadamu naweza nikakosea au sikupata ushahidi, hadithi zimetapakaa, lakini mimi sikuipata hadithi hiyo, nikazungumza fatwa yangu au nikatoa mwelekeo wa dini kwa jitihadi. Kwa hivyo itakapotokezea hadithi imesii, jitihada yangu ikae pembeni, chukua hadithi. Wao wamezungumza hivyo wote kwa ujumla wao, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi, wote wamesema hivyo. Kwa hivyo maelekezo sahihi, hawa ni matabi ambao wameishi na nani? Wameishi na maswahaba, wamesoma kwa maswahaba hawa, na maswahaba wametawanyika, hawakuwakuta wakati mmoja, wote wamekaa sehemu moja. Kwa maana inawezekana pengine hawakupata hadithi, hemkuwa na dhana nzuri hiyo. Wanazuoni wamebobea katika fani mbalimbali, tena wamesoma, yani subhanallah. Leo sisi hatuna jitihada yoyote katika dini, lakini tunakuwa sisi madikteta kama sisi hakuna, vinganizi kama sisi hakuna, husikii huoni, wewe hapo hapo. Yawezekana pengine njia uliyopita wewe kusoma haikuwa sahihi, ulielekezwa kwa dini ipo kwa huyu tu, mwingine wote hakuna dini. Hilo tatizo. Na kama ulielekezwa ukasoma kwamba mitazamo ya wanazuoni katika mazingira haya, basi kuna wanazuoni kwa kuliona hili wakaandika vitabu ambavyo wameandika madhehebu, yani wameandika wanazuoni wote wanaotegemewa kwenye kitabu cha kile amewaweka kila mmoja na mtazamo, huyu bwana akasema hivi kwa hoja hii, akasema kwa hoja hii, afu anakuja na kaulu rajih pale pale, lakini ameorodhesha. Kitabu kinaitwa Al-Fiqh wal Madhahabi al-Arba'a, fiki katika madhehebu yote nne. Anakusudia Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Muislamu nataka uelewe vizuri sana kwamba nidhamu ya Uislamu hatutazami ila Allah na mtume wake, na inapotokezea kwamba kuna mzozo kwa katika masuala fiki wa wanazuoni, basi tuangalie mzozo ule marejeo yake ni wapi. Tukipata dalili kwa sahihi ya wazi tukaielewa, basi kumtakasa na kumpa heshima na daraja kubwa mwanachuoni yule ni kufuata kauli iliyokuwa sahihi, sio kuacha kauli sahihi kwa sababu nafuata kauli yake. Hapo utakuwa unakosea katika dini na utaulizwa katika hilo. Wala taqfu ma laysa bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fuada kullu laka anhu mas'ula. Ya Rabbi, tupe mwongozo katika haki inshallah. Idhan al-ikhtilafu fi al-aqida la yajuzu, kwa hivyo ikhtilafu katika masuala ya itikadi haijuzu, lianna al-aqida tawqifiyya, kwa sababu aqida ni jambo la tawqifia, moja kwa moja halina dalili za dhania, ni qat'iyya tu. Lianna al-aqida tawqifiyya, aqida ni swala tawqifiyya, ni kufuata tu, na hoja ni laisa dhania, hoja zake ni yaqini. Laisat mahalla jitihadin, si pala pa kujitahidi katika aqida, si pahala pa kujitahidi, ndio msingi mkuu wa dini. Kwa hiyo sio pahala pa kujitahidi, ni shina la dini hilo. Amma fi masaili alfiqhi, ama katika masaili ya fiqhi, wal istinbat, na ile jitihada ya wanazuoni ya kufanya istinbat, kutohoa, kufanya jitihada panapokosa dalili ya wazi wazi. Fa kullun yajtahidu, kila mmoja anaweza kujitahidi, wastambitu, na akafanya istinbat ya kutoa dalili ya kutoa hukumu na maelekezo katika dini. Hii kazi hii min ahli alilmi, ni watu wanawazuoni, si kazi ya kila mmoja, ni kazi ya wanawachuoni. Almuahilina lilijitihadi, ambao wanastahiki kufanya jitihadi, sio kila mmoja tu, ni swala la wanachuoni wanastahiki kufanya hivyo. Waqad yakhtalifuna fi wujuhati nadharihim, wanaweza kutofautiana katika mielekeo ya mtazamo yao, wanaweza kutofautiana kwa sababu wao ni wanadamu. Lakini la yabqauna ala alikhtilafi, hawatobakia katika ikhtilafu hiyo hiyo, Bali yarjiuna ila kitabi llahi wa sunnati rasulihi, bali wao watarejea kwenye kitabu cha Allah na sunna mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman kana ma'ahu dalilu, ama yule atakayekuwa na dalili, tabi'uhu, basi wanamfuata. Wa akhadhu biqawlihi, na wanachukua kauli yake. Wataraku ra'ayahum, na wanaacha rai zao. Hadha madhhabu ahli sunna wal jamaa, hii ndo madhehebu ya ahli sunna wal jamaa. Wa hadha alladhi arshadana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ilayhi, na hivi ndivyo alivyotuelekeza na kutuongoza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwenye mazingira hayo au kwenye misingi au kwenye njia hiyo. Inshallah tufike hapa leo.
Shehe,
Swala la kwanza ni hili, kama kuna jingine inshallah tuulize afu tumalize hapo.
mimi nataka nisaidie au tusaidie,
Tayeb.
maana kuna wakati unaweza ukafika pahali ukaona tabu hata kufungua simu yako, maanake labda kusikiliza kitu. Dini yetu niseme kwamba labda nichukulie hapa kwetu sie hapa Zanzibar au Tanzania, kuna makundi matatu, makubwa. Haya makundi haya yanapigana vita kweli kweli, na kila kundi kuna hawa wanaambiwa watu wa bidaa. Ukiwasoma, ukiwasikiliza wanavyokusomesha, wanakusomesha na dalili na kila kitu kusihisha yale waliokuwa wanakueleza. Na kuna kundi la pili wanasema Ahl Sunna. Hawa Ahl Sunna wanawaponda hawa kweli kweli kwamba hawa siwo, hawa hivi, hawa hivi, lakini na wao Ahl Sunna hao na wao wana kibano chao. Kuna hawa maswalafi hao, Allahu akbar, ukiwasikiliza kila mtu motoni. Sasa unakaa wakati wewe unajiuliza. Kwa mfano, unaweza ukamsikiliza mashehe hao wa kisunna kama mtoto wa Sheikh Nasr wa nani, anasema anatetea hoja kwamba hili ndio haki, lakini pamoja na kwamba atetea kwamba hii ndio haki na hivi, na yeye ana kibano chake. Ukaona huyu hivi anavyosema motoni, anamwambia nani huyu? Hawa watu wote, huyo baba yake kapata nini dakika za mwisho mwisho. Sasa wewe uliokuwa huna elimu wewe wajiuliza, jamani, hivi tunaambiwa ukilisikia neno la Mwenyezi Mungu na mtume wake halitakiwi kulijadili wala kulitumia akili yako. Lakini unafika pahali unajiuliza, vipi mimi nisitumie akili yangu katika mazingira kama haya? Kwa mfano, huyu anakwambia 1 2 3, alafu anashambulia, anafanya hivi na sasa haiwezekani, lazima utafika pahali akili yako ikae pahali tu ione kwamba huyu anavyosema, hata kama huyu amtukana, mimi nisimame hapa hapa, huyu ndo mwenye haki. Sasa kwa kweli tufanyeje? Manake kama sisi tutakuwa hatuna elimu, tupate pale pahali pa haki, na kila mmoja amponda mwenzake, na kila anayemponda atoa dalili, ukaziona labda zile dalili anazozitoa zina ukweli. Sasa sisi tulikuwa hatuna elimu, tufanyeje? Manake mpaka tufike pahali tuone hapa ndo pawe hapa pasawa, na tusimame napo hapo kwamba hapa ndo pasawa.
Liko swala nyingine? Naam. Asante. Haya, nashukuru sana kwa masuala muhimu sana, mazito na muhimu kweli kweli. Sana sana. Na hasa swala la Sheikh wangu hapa, Sheikh Yusuf. Naanza na swala la Sheikh wangu, anasema kuna sehemu alisikia kwamba hiyo idha sahha hadithu fa madhhabi. Hiyo maneno haya hakuna mwanachuoni aliyazungumza. Niseme kitu kimoja. Kitu kama hujui au una uhakika, basi kauli nzuri kwa mtu msomi na anayemgopa Mola mtukufu, sema tu mimi sijasikia wala sijaona, usiseme hakuna. Ukisema utakosema hakuna utakuwa unaonekana da wewe shekhe na unajua kila kitu. Hilo tatizo ambalo linajitokeza sana katika baadhi ya watu.
Sasa kwa miemuko na jazba na ule wadui na chuki, watu wanafika kusema maneno kama hayo, lakini si kwa uhalisia. Kwa hivyo shekhe aliyeniuliza na nyie ambao mnasikiliza, biidhnillah leo si kuandaa kuleta wapi ukachukue maneno hayo, lakini biidhnillah tutakuja hapa tutaeleza, tutatoa marejeo wapi maneno hayapo, kwa sababu watu wameyanukuu kwa isnadi na wanaosema wamechukua katika isnadi, yapo maneno haya. Kwa hiyo tutaleta inshallah na marejeo katika darasa inayokuja biidhnillah. Ama swala la Sheikh wangu Sheikh Yusuf hapa. Sheikh Yusuf, swala lako ni zito na ni gumu sana, lakini kwambia kitu kimoja hapa. Hayote unayozungumza yanazaliwa na udhaifu wa sisi wanadamu. Yanazaliwa na udhaifu wa sisi. Tumekosa nidhamu na heshima katika dini. Nani wa kusema? Sio kila mmoja tu atoe fatwa. Lakini sasa hivi sisi imekuwa dini, kila mmoja anatoa fatwa. Kila mmoja anatoa fatwa. Hii tatizo kubwa sana. Yaani ile kubwa kweli kweli. Tunapaswa kwamba sisi wa kusema asiwe kila mmoja. Na hii ndio iliyozaa haya unayaona hivi leo. Kuna aina tatu za wanadamu. Moja, kuna mujitahidi katika sisi Waislamu leo. Kuna mujitahidi, maana yake mtume ndo hayupo Lakini kuna mujitahidi. Afu kuna mtu anaitwa mustambit, kuna mtu anaitwa muqallid. Mujitahid ndio yule ambaye sisi tunatakiwa kumsikiliza na kumfuata katika umma wa Kiislamu. Mwanachuoni ambaye ni mujitahid amefikia kiwango cha daraja ya ijtihadi. Wote tutakaokuwa wanasema katika maeneo yetu, hatosema anarejea kwa nani? Kwa huyu. According to mwanachuoni fulani kasema hivi katika kadhia hii hii na hii na hii, ambapo katika maeneo ambayo yanataka jitihada kubwa na istimbatu. Mimi na wewe hatuwezi kusema tu, tunarejea kwa wale wataalamu ambao wamefikia daraja hiyo ya jitihada, ambao hawa kuna masharti yao na daraja zao kufikia huko, na vitu vingi vinatazamwa kwa wao mpaka wakafikia huko. Si kama mtu anajipa tu cheo hicho, la, ni cheo kikubwa ambacho kinakwenda na mtu kwa mujibu wa mazingira. Kwa hiyo anaitwa mujitahidi katika wanazuoni. Ilikuwa zama za masomo anajulikana, lakini zama hizi wako wanaojulikana, lakini ni mujitahidi. Na mtu wa pili huyu anaitwa mustambit. Yeye hajafikia daraja ile, lakini ana uwezo wa kuzipitia akwali za mujtahiduna, halafu akawa ana fatwa yake. Lakini sasa huyu mustambit hawezi kuwalazimisha watu wafuate fatwa yake, atanyamaza kimya, atafanya anavyoona yeye. Lakini huyu mujtahidi ndo ana uwezo wa kuambia watu fanyeni hivi kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Na muqallid ni mimi na wewe, sisi ambao tunafuata, tunafanya kwa kusikia, tumeambiwa basi hatuwezi kuona tukajenga hoja lakini tunaambiwa na wanazuoni basi tunachukua. Sasa hawa muqallidi hawa ndio wanaopata tabu kweli kweli zama za leo, kwa sababu huyu akisema hivi unaona kama yuko vizuri kabisa, kajenga hoja, na huyu kajenga hoja. Sasa hiyo hoja aliyoikamata pengine namna alivyofahamu yeye sivyo ilivyo, lakini ndo kashaisema na watu washaichukua. Kwa hiyo wanaowataamini. Na ugomvi unaozaliwa na ikhlas, ugomvi hatari sana. Yaani mtu ana ikhlas kwa analolifanya, lakini ufahamu sio, hatari kubwa kweli kweli. Hapa watu wanaweza kachinjana, watu wakauana, yani wanafanya kila balaa kwa sababu ugomvi wao ni wa nini? Wa ikhlas. Lakini tatizo kwamba amefahamu vibaya, sivyo alivyofahamu, lakini ndivyo anavyoamini hivyo. Sasa hili mwalimu, tiba yake hasa ni watu kuachia wahusika ndio wazungumze, sio kila mmoja afanye nini azungumze. Tutafika lini? Ndio haya tunayosomesha baadhi, tunajitahidi kusomesha, kuonesha kila mazingira yalivyo, uhalisia. Mtu aache taasubi, na ukisomesha pahala afu ukamjenga mtu kwenye kitu ambacho moja kwa moja kwa hapa ndipo sahihi, hapa sipo, hapo unapojenga chuki. Isomeshe na ioneshe na wengine kwa namna wanavyoona naona, afu leta kauli raji, mtu atafahamu kumbe na ipo, atajenga ile heshima. Lakini wewe unaonyesha kwamba hii hakuna na hii ndio hapa, hii sio. Kwa hiyo mtu akiondoka pale anajua yule jamaa sie, akimwona pale pale anambia sie, kapotea huyu. Sasa haya ni mazingira ambayo mwalimu tumeze sisi wenyewe, sisi ndio tutakayerekebisha. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake a play parts. Na wewe ukisikia basi ongeza na akili yako, tulizana. Kama wewe si mtu wa fatwa basi usitoe fatwa na wewe, tulia, jaribu kufuatilia tena kwa watu wengine, jiulize kwa tofauti, utulie pahala ambapo unahisi hapa ndio mtu baada ya kujiuliza sana, usibaki na aina moja, kwa sababu hali ndio hiyo hapo unaiona na mazingira ni magumu sana. Tumuombe Allah tabaraka wa taala Aturejeshe katika haki na atujalie kwamba sisi ni watu ambao tuko tayari kunyenyekea na kutii chini ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tuongezee tu shehe kidogo, samahani.
Bado la yule pale.
Ngoja utalijibu inshallah. Na naliongezea hili pia. Juzi kama leo ya tatu nilikuwa nachezea simu, kuna mashehe Dar es Salaam walikuwa na mdahalo na matablighi. Hao matablighi katika kutoa dalili zao wanasema Mwenyezi Mungu anasema liwemo kundi miongoni mwenu lilinganie watu. Basi waambie hiyo ni mnaifahamu vingine kabisa. Mtume hakuwa sana na mambo haya ya kutoka watu kwenda wakawatangazia wakawalingania watu. Basi yule shekhe amwambia, nyie mlokaa hapo kwenye meza hapo ambapo mnasema maneno hayo, wengine tumewatoa baa nyie, mkaja mkakaa hapo, mngekuja mkakaa baa hapo nyie, maana wasema watablighi ni miongoni mwa makundi 72 ya motoni. Asema hivi hizo rekodi mnazo, mdahalo katika mdahalo matablighi nao maswala afya. Tuendelee Sheikh.
Naam, nadhani hadithi yetu hii nilisema kwamba huku mwisho tutakuja kuielezea vizuri na tupate kidogo mwangaza juu ya haya makundi, kwa sababu wengine kila mmoja anahesabu anavyoona yeye.
Hatari.
Shekhe, Mtume alikuwa madhehebu gani? Hili swala kwa kweli najua kwa nini shekhe akauliza hivyo. Madhehebu maana yake nini? Kwa lugha fupi tunasema njia, maono ndo mpito. Haya ndo maono yangu au ndo njia yangu. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo dini. Mtume ndo nini? Ndo dini. Hatuwezi kuwa Waislamu kama hatujamfuata nani? Kwa hiyo Mtume yeye ni Muislamu ambaye ameleta Uislamu kwa njia sahihi ambayo Allah amempa ilete kwetu sisi na katufikishia. Kwa hiyo ukisema madhehebu yake mtu yeye, madhehebu yeye Muislamu. Kwa hiyo kila mmoja ajiite nani? Muislamu, na ndio njia yake hiyo. Njia nyingine yote akisema mimi njia yangu ni hii, atakuwa anakosea. Yeye nani? Ni Muislamu. Huwa samakumul muslimin. Kwa hiyo madhehebu ya Mtume yeye mwenyewe ndio Muislamu na ndio katika kuleta Uislamu. Sisi tunataka Uislamu kwa kumfuata yeye. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa hatusema madhehebu yake nani? Ina maana Mtume kuna mtu anamfuata. Kuna mwingine anayemfuata mpaka asema ana madhehebu. Sisi ndio tunamfuata Mtume. Sasa kukosea tumejenga njia kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyotuelekeza. Kwa hiyo madhehebu ya Mtume salama hana madhehebu, yeye madhehebu yake ndio Uislamu, ndio katuita sisi. Sisi tumfuate yeye kutekeleza Uislamu. Hawa wanaosema na madhehebu ndio wanafuata zile rai za wanazoni kwenda kwenye kauli ya nani? Ya Mtume, ndio kajiwekea madhehebu. Lakini Mtume kusema na dhehebu, hakuna dhehebu kwake. Dhehebu ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo sote tunafaa kujiita nani? Uislamu. Haya mawazo na maono ya baadhi ya watu sio ndo njia kwa sababu ndo lazima ifuate hiyo. Ila inakusaidia kufika kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa shekhe wangu. Allah tuongoze katika haki. Madhehebu. Asante kwa mchango mzuri. Barakallahu fik. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673 035288
au 0774635762
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.